Nitaka nizungumze maneno machache, na katika hayo maneno machache nilipenda nizungumzie juu ya huu mpango wa Voice 27. Kwa hiyo huu ni mpango wa kanisa letu, na katika mpango huu tunapaswa tufanye ubatizo usio wa kawaida, lakini katika kuwafikia watu tutajikita katika kuwahubiria watu kwa njia ya media, kwa njia ya vyombo vya habari, kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo kuanzia sasa mpaka mwaka kesho tutakapoendelea kuzungumza mpango huu, tuna kazi kubwa ya kufikia ulimwengu kwa njia ya vyombo vya habari, kwa njia ya mtandao. Njia hii imeonekana kuwa ni njia ambayo ina urahisi zaidi. Kanisa letu lilianzishwa kwa kusudi moja. Kusudi gani? Kusudi gani? Semeni Injili. Kwa hiyo ukiondoa Injili kanisa halipo. Kwa hiyo kanisa hili la Waadventista wa Sabato limeanzishwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uinjilisti. Kwa hiyo kila mshiriki inapaswa ajikite kwenye uinjilisti. Na kanisa letu lilianzishwa likijibia ujumbe wa malaika watatu ambao tunaupata katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14. Nitausoma ili uwepo katika akili yetu vizuri. Yohana 14 mstari wa 6 hadi wa 10, Biblia inasema kwamba kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubirie hao wakao juu ya nchi, wa kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Hata siku zote Waadventista tumekuwa tukitafsiri fungu hili kwamba malaika anayezungumziwa hapo kwa wale wasomi wa Kigiriki na kuendelea ni mjumbe, angelos kwa Kigiriki, mjumbe. Na wajumbe ni akina ni sisi. Kwa hiyo neno angelos anaweza kawa malaika kama mjumbe, na anaweza kuwa mtu kama mjumbe, au anaweza kuwa mjumbe kama mjumbe. Kwa hiyo sisi ni wajumbe. Malaika Yohana alipoona, aliona malaika wanapita. Malaika wa kwanza nitasoma ujumbe aliuleta, malaika wa pili ujumbe aliuleta. Kwa hiyo watu wa Mungu walionekana kama malaika wakipeleka ujumbe wa malaika watatu. Amen. Kwa hiyo wewe unapopeleka kitabu, unapotuma ujumbe labda kwa njia ya simu au kwa njia ya YouTube au kwa njia yoyote ile, Mungu anavyokutazama, Yohana anavyokutazama, anakutazama kama malaika anayepeleka ujumbe. Kwa hiyo jinsi wa vitabu niwatieni moyo. Najua kwamba kazi yenu ni ngumu na yenye changamoto nyingi ukiangalia katika maeneo, lakini Bwana anavyowaangalia, anawaangalieni kwa mtazamo huo. Jipeni moyo na msonge mbele. Kwa hiyo huyo malaika anasema hivi, akasema kwa sauti kuu, hakusema kwa sauti ndogo, kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu unaturudisha katika utunzaji wa Sabato. Tunaona kuna uumbaji wa Mungu, tuweze kumwabudu Mungu kwa sababu yeye ni muumbaji. Kwa hiyo ujumbe wa malaika ni muhimu, na huu ujumbe tena tupeleke katika dunia yote kwa kupitia mbinu mbalimbali. Kisha malaika mwingine wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkuu, maana umewanywesha mataifa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Kwa hiyo hapa tunapoangalia unabii huu unatuelekeza jinsi ambavyo makanisa mengine yalipokataa kupokea ujumbe wa malaika watatu, malaika aliwatangaza kwamba wameanguka kwa sababu wameendelea kufundisha mafundisho ambayo hayawasogezi watu kwa Yesu, isipokuwa ni mafundisho ya kawaida tu. Na leo tumeona mafundisho mengi, wahubiri wengi wakija na vitu mbalimbali ambavyo si halisi, lakini sisi Mungu ametupatia vitu halisi vya kuweza kuwafundisha watu. Lakini watatu, yeye alitoa onyo kwa wale wote ambao hawatazingatia malaika wawili waliopita na kuzingatia maonyo ambayo Mungu ameyatoa. Kwa hiyo Kazi yetu ambayo tumepewa pia ni kuonya ulimwengu kwa kitu ambacho kinakuja mbele. Huyu watatu anasema, na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji chake cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za Mwana-Kondoo. Kwa hiyo tuna kazi ya kutoa onyo. Kwa hiyo mpango wa Voice 27 unatusaidia katika kuonya ulimwengu na kile ambacho kinakuja. Vyombo vya habari, mitandao inawezaje kutusaidia? Nitazungumzia hapo kidogo, nadhani nitakuwa nimefika mwisho. Vyombo vya habari. Mimi nilipoitwa kwenda kwenye redio ya Rock FM kule Mbeya, nilizungumza juu ya neno la Mungu, Mungu anavyookoa na kwamba Mungu yupo, anaendelea kusikiliza changamoto za watu wake na yuko tayari kuwasikiliza. Nilipomaliza sehemu ya kwanza, yule mwandishi wa habari niliokuwa naye pale kwenye Rock FM radio akasema tuna pause, ngoja tupokee simu kidogo, na namba yangu akaitaja pale. Message zilizoingia kwa wakati mmoja ziliingia message 150. Simu yangu ilikuwa nzuri na ni kubwa, ina uwezo mkubwa, lakini ilijam ikashinda, ikasema ujumbe umekuja mwingi wakati mmoja, siwezi nikauprocess. Hapo nikajifunza, kumbe dunia imejaa watu wanaotafuta kweli ya Mungu, na kila mtu anayetuma ujumbe wake nitaka aniambie yeye ni mtu wa kanisa gani. Anasema mimi kanisa la Pentecost niko Mwanza, mimi kanisa la Roman Catholic niko Mtwara. Nikapata ujumbe kutoka watu na asilimia 98 ya wale watu hawakuwa Waadventista. Ndio nikajifunza, kumbe vyombo vya habari ni vya muhimu kama tungevitumia. Kwa hiyo baada ya kumaliza sehemu ya kwanza, nilipoingia sehemu ya pili, tayari watu 250 walikuwa wakiuliza maswali, walikuwa wakishukuru, walikuwa na vitu ambavyo nitakujua. Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe kwa muda wa nusu saa nimepata wateja 250. Kwa hiyo tungekuwa watu 10 tungepata wateja wangapi? Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kanisa limekuja na mpango wa Voice 27. Kwa hiyo katika mpango huu tutatumia vyombo vya habari, mitandao, ili kuweza kuwafikia watu, na itakapofika mwisho wa mwaka kesho kutakuwa na ubatizo mkubwa. Wakati tunasherehekea kubatizwa kwa Yesu Kristo mwaka 27, tutakuwa tunasherehekea pia ubatizo mkubwa utakaofanyika miaka 2000 baadaye. Kwa hiyo jamani, kila mtu ajiandae katika kujihusisha. Hebu nione watu wangapi hapa wana simu kubwa? Hebu nyosheni mkono. Nyosheni, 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 nyosheni. Oh, kumbe tayari hapa tunaweza kufanya kazi nzuri. Sehemu kubwa tuna simu kubwa. Kwa hiyo tukiwa na simu kubwa tunaweza kupeleka habari vizuri kwa watu wengine. Vijana wengi leo wanapatikana kwenye mtandao. Ikifika wakati wa jioni, wakati wa mchana, wako kwenye mtandao. Wakina mama wengi wako kwenye mtandao. Na watu wengi pia wako kwenye mtandao. Kuna wakati mwingine nikifungua Facebook nakuta kuna kitu kinamulika mulika kinaniambia kuna makochi yanauzwa bei rahisi, kuna makochi yanauzwa bei rahisi. Sasa ngoja niangalie hapa, nikifungua nakuta ujumbe wa sofa zinazouzwa. Kumbe ingefanyika namna na sisi tukasema Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja wakati wote, Yesu anakuja wakati. Mtu anasema ngoja niangalie. Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Kwa hiyo tungetumia mbinu mbalimbali, tungejua ya kwamba na ubunifu wa aina isiyokuwa ya kawaida wa kuvitumia vyombo vya habari na mtandaoni kama Facebook, Instagram na kuendelea. Huu ni uwanja ambao Mungu ametupatia wa kupeleka habari njema. Kwa hiyo tunaomba makanisa yetu yajipange kwa kutumia makundi mbalimbali kwa ajili ya kujiandaa kuwafikia watu. Lakini pia kuna kama nilivyosema, kuna Facebook unaweza ukaitumia, Instagram unaweza ukaitumia, lakini pia unaweza ukatumia YouTube. Unaweza kutumia SMS za kawaida, unaweza kumpigia simu mtu kuongea naye, unaweza kutumia nyimbo za Injili, nyimbo zenye mguso. Nyinyi mnaijua kuimba, eh? Unaimba nyimbo zenye mguso, unaweka namba yako ya simu pale. Wako watu ambao wanatamani kuelewa zaidi juu ya nyimbo hizo.
Tumuimbie Bwana nyimbo mbalimbali ambazo kusaidia kuwasogeza watu kwa Mungu. Lakini pia kuna masomo ya VOP tunayaandaa makanisa yetu yaweze kuwa na masomo haya ili tuweze kufikia ulimwengu. Kwa hiyo advantage kubwa ya kutumia media ni kama hizi zifuatazo. Nitasoma kama mbili tu ambazo tuone kwamba zinaweza kusaidia vipi. Tuna advantage gani? Kwanza, ni rahisi kuwahubiria watu wengi kwa wakati mmoja. Mtangazaji wa TV akisimama akiongea, anaongea na watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii ni advantage yetu. Lakini pia anaweza kuwafikia watu ambao hata wako mbali sana. Wakati nafanya kazi kule DRC, tuliangalia tukakuta kwamba kuna sehemu ambazo hazina barabara, hazina namna yote ya kuzifikia. Kwa hiyo tukaongea na wafadhili fulani wakakubali kutupatia transmitters pamoja na ile nani minara ya kupeleka. Tupatia transmitters zenye nguvu zinazopeleka mambo mbali. Na uzuri ile nchi haiko na milima sana. Kwa hiyo inaonekana kwamba nani zinaweza zikafika mbali. Kwa hiyo akaja akatununulia tukajenga kule. Kwa hiyo alafu tukanunua na radio, kuna radio fulani vidogo na vitengenezo na tune tu unapata nani? Unapata tu ile radio yetu, huwezi kuangalia vitu vingine. Kwa hiyo ikapelekwa ndani kule porini. Baada ya miezi michache tulianza kupata maswali na watu waliosafiri kuja kuona kwamba hawa watu wa kanisa hili wako wapi. Kwa hiyo tuliweza kuwafikia watu wa maporini ambapo huwezi kwenda, ambako ni hatari, lakini media iliweza kuwafikia. Kwa hiyo kuwafikia watu ambao wako mbali, ambao kuna maeneo magumu, maeneo ya hatari, maeneo ya vita, lakini watu waliweza kufikiwa. Na kwa hakika wateja wetu wengi walikuwa ni wale ambao kwenye maeneo ya vita, kwa sababu ya kupambana na vita kwa muda mrefu na kuwa na matatizo ya muda mrefu, walikuwa wanatafuta mtu wa kumgeukia ambaye ni Mungu wa mbinguni, ambaye tuliwapelekea habari njema. Lakini pia ule ujumbe unamkuta mtu alipo, huna haja ya kuondoka kwenda, unamkuta pale pale alipo. Na ndio maana mara nyingi katika maeneo ya mjini, kama mpango mzuri unafanyika wa kanisa, hata zile kuna zile redio ndogo ndogo za bei ya chini, watu wakapewa ili waweze kusikia station zetu. Kwa hiyo ujumbe unamkuta pale alipo. Kwa hiyo inakuwa less expensive, inakuwa ina gharama kubwa, kwa kuwa sauti itakwenda na itamkuta mtu kule aliko. Kwa hiyo tunatoa shime kama kanisa kwa dunia mzima, kanisa la dunia nzima, kwamba tuweke akili yetu sasa katika kuona namna gani tunaweza kutumia vyombo vya habari na mitandao kwa ajili ya kuweza kupeleka Injili. Inawezekana. Lakini pamoja na hilo, tutambue ya kwamba bado hatuondoi mtu.